Used.
Yeah.
Yeah, good.
Hii lazima watu watapata ugonjwa.
Because there are ways ndakaenza kumsali. Anze tema in this community here. Kwekuza nawa bibuli babiri babaga who can think of Vihindi Primary School there.
Hii ni shule ya Vihindi ambayo iko kwa wilaya ya Sabatia. Hii shule iko na shida ya choo ambako choo ni chache sana na zimejaa. Ina wanafunzi 430 na kwa hao wanafunzi 430 ziko choo tano peke yake ambazo zinatumika. Choo zile zingine zimejaa na nne zinazama, kwa hivyo watoto hawawezi tumia. Tuko na urinal pit ambayo inatumika na wavulana 201, nayo ni ndogo na haiko kwa hali nzuri. Watu wa Bora Afya Health walikuja hapa tarehe 15 mwezi wa Mei, na katika kuchunguza shule walikuta kwamba shule ya Vihindi haitakikani kuwa watoto wanasoma kwa sababu hali ya vyoo ni mbaya. Kwa hivyo tuliandikiwa notice kutoka tarehe 15, tulipewa siku 21.
Jafeth Chotero, chairman ya Vihindi Primary School. Tumepata notice ya health ya kwamba watafunga shule yetu within 21 days, na tunaona 21 days inaelekea, na tuko na watoto 430. Hatujui tunaweza kuwapeleka wapi, maana kutoka hapa kwenda Chanumba ni mbali, kutoka hapa kwenda Shanjezo ni mbali, kutoka hapa kwenda Lusui ni mbali. Tunaomba serikali tusaidie, county tusaidie, ili shule yetu isijaribu isifungwe.
Nimekuja nimetembea hapa, nimeona kama kwa hapa vile machumba cha kusaidia watoto zote ziko hali mbaya kabisa. Ni mazingira mbaya, watoto wanaweza kupata ugonjwa mbaya kwa sababu mahali wanasimama kujisaidia ni mahali ambapo wanakanyaga tu kwa makujo, choo karibu zinaanguka chini, watoto wana shida sana. Na mazingira kama haya ndio mimi nimekuja kubali kwa sababu shule hii haifanyi vizuri. Nimeona kutofanya vizuri kwa sababu mazingira watoto wanasomea ni mbovu mno. Najua serikali yetu ina sera nzuri sana ya kusema haki elimu watoto, mtoto lazima apate elimu. Nahimiza serikali hiyo iwezi kuwa enough. Natakana mazingira hata watoto wanasomea tena iwe mzuri. Huwezi kusema watoto wapate elimu katika mazingira vile nimeona hapa.
Hata hii inaonekana ingali deep.
Hili jambo la kufunga shule na serikali limetupatia wasiwasi nyingi sana, na shule yetu huenda ikafungwa kama hatutapata msaada wa haraka sana. Hili jambo la kufunga shule itamaanisha ya kwamba watoto hawatasoma, watoto wa darasa la 8 curriculum syllabus coverage itarudi nyuma, na shule ambayo imekuwa inafanya vizuri mwaka uliopita walifanya vizuri.
Nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya shule. Vile mwalimu kama amesema, tulipata notice ya kwamba shule itafungwa tusipojenga vio. Hatuna vio vya kutosha. Kwa hivyo tumeitiza msaada na tungependa ikiwezekana tusaidiwe, la sivyo shule itafungwa na itakuwa hasara kwa sisi kama jamii wa hii shule hii.